Mpoki Buya Kamina Mwandagasia,
Naam, Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
mbona ndugu yako mtaani haonekani bwana, umempeleka wapi?
Ni masikitiko makubwa Mwakilembe, ni masikitiko makubwa.
Eh,
Mimi mwenyewe hapa nilipo nasikitika kwamba ndugu yetu mbona hatumuoni mtaani tangu ameenda, alienda nadhani ilikuwa ni Finland kama sikosei.
eh.
Ameenda usiku wa Finland ndio usiku ambao alifanya majaribio ya kulipua Kremlin.
Mhm.
Alifanya majaribio ya kumshambulia ama kumwasel, it was an attempt to murder. Yani wachambuzi wanasema that was an attempt to murder, it was an assassination. Neno assassination, Mwakilembe, ni lugha inayotumika ni kile kitendo cha watu fulani kutaka kumuua mtu mkubwa, mtu ambaye ni maarufu katika jamii, yani very important person, sawa.
Mm, mhm.
Kwa mara nyingi ukimuua mtu maarufu, mtu mkubwa anayehitajika kwenye jamii, ndo mara nyingi tunatumia neno assassination. Sasa usiku wa kuamkia, nadhani kwa kama sikosei, ni tarehe ngapi Mwakilembe? Kwa tarehe 3 au tarehe 3, usiku wa kuamkia tarehe 3.
Mm, eh. Eh, ndio.
Usiku wa kuamkia tarehe 3 ndo siku ambayo Ukraine na wao walijaribu jaribu kidogo bahati yao kama wanaweza wakamuua Vladimir Putin.
Mm.
Lakini kwa bahati mbaya sana Putin analindwa na mizimu, analindwa na Mwenyezi Mungu, yeye mwenyewe yuko vizuri. Kumbuka Mwakilembe, Vladimir Putin akiwa anaapa kama rais wa Urusi, anaapishwa mpaka na wachawi. Kumbuka wachawi wanatambulika kule.
Eh.
Wachawi Urusi wanatambulika na wanaheshimika sana. Kwa hiyo mambo kadha wa kadha, wachawi wana wachawi wao. Sasa wewe ni wachawi, tuseme ni waganga labda, maana mchawi ni mtu ambaye anatii mambo mabaya.
Eh.
Kwa hiyo Mwakilembe, ni wazi kwamba ile siku alipotoka Finland jamaa aliondoka, sababu nasikia aliambiwa kwa bana, wewe kama umeshamchokonoa chokonoa huyu bwana, umeshambulia mpaka Kremlin tayari, manake ni kwamba tayari taarifa za kiintelijensia, taarifa za kijasusi zinasema kwamba mara nyingi ukishachokoza wanataka kumuua Vladimir Putin, wewe ni nani usiuawe?
Mhm. Eh.
Umeona? Na kauli kadha wa kadha kutoka kwa Dimitri. Dimitri aliongea wazi kwamba kwa kitendo hicho ambacho kimefanyika, maana yake ni kwamba hakuna haja ya kutia kuandika sehemu kwamba sasa tumeshambuliwa, unajua, kwa hiyo sasa tunaomba tusaidie hapa tukamwangamiza aliyekushambulia. Maana yake ni wazi kwamba such kind of an attempt to murder or to assassinate Vladimir Putin hahitaji ugongoe muhuri ukamtafuta adui yako. Adui anafahamika, anajulikana na yupo.
Mhm.
Kwa hiyo ni wazi kwamba wakasema, na pia kauli aliyoizungumza balozi wa kimataifa wa Urusi Anatoly Antonov nchini Marekani alisema ya kwamba kisasi kipo karibu na kitakuwa ni kigumu.
Eh, nakumbuka.
Unakumbuka? Yaani kisasi kipo karibu na kitakuwa ni kigumu.
Mm.
Umeona?
Mhm. Mm.
Na kauli ambayo alizungumza pia Dmitry Peskov alisema wazi kwamba mtu yote aliyejaribu hajiandae kwa lolote.
Ehe.
Na pia kauli aliyoizungumza
Mm.
rais huyu wa 46, anamzungumza Sleeping Biden ama Joe Biden, alisema wazi kwamba kama kweli Zelensky alithubutu kuishambulia Kremlin, alithubutu kujaribu kumuua Vladimir Putin, maanake ni kwamba Urusi anaweza kaifuta Ukraine kwa kutumia mabomu yake ya kimkakati muda wowote, wakati wowote watakapopenda wao.
Eh. Mm. Ni kweli.
Sasa kauli zingine pia zikawa nakuja akasema kwamba kwa maana hiyo Zelensky hakutakiwa kurudi wapi? Ukraine kwa kipindi hicho.
Mhm.
Yaani kauli ambazo zilikuwa pia kwamba Zelensky hakutakiwa kurudi Ukraine kwa kipindi hicho kwa sababu ni hatari kwa rais kurudi Ukraine.
Eh.
Kwa hiyo tukasikia pale Zelensky ametoka Finland ameenda Uswizi. Kule Uswizi ameenda kutembelea mahakama ya ICC. Mahakama ya ICC akasema Zelensky Urusi peke yake inashutumiwa kwa makosa 20,000. Sasa makosa 20,000 unamshtaki Mungu au? Sasa makosa yaani Zelensky naye kichwa kile sijui kimekaaje. Kile kichwa Mwakilembe cha Zelensky sijui kimekaaje, mimi najiuliza.
Bangi, bangi.
Wewe anasema kwamba eti aliongea akiwa ICC, tunazungumzia huyu bwana tumuone mtaani, haonekani ndio.
Mimi nakuambia hivi mkuu, Yule ni bangi. Wewe si unajua ana nini, ana hizo shutuma za nini madawa ya kulevya.
Ana shutuma hizo.
Kuwa ni mtumiaji mzuri sana wa madawa ya kulevya. Sasa si bangi hizo kichwani, ndio maana wewe makosa 20,000.
Sasa Zelensky anasema kwamba Vladimir Putin ana makosa 20,000.
Eh,
Sasa unajiuliza hayo makosa 20,000, hiyo mahakama hayo makosa itayashughulikia kwa miaka mingapi? Kwa miaka 200 au?
labda.
Aliongea hivyo akiwa ICC.
Mhm, mhm.
Sawa? Alishukuru ICC kwamba tunashukuru sana kwa mtu mnatusaidia, mnatupigania, tunashukuru sana. Yule ni kibaraka wa dunia, sio kibaraka wa Marekani, ni kibaraka wa dunia kwa ujumla.
Eh,
Yaani katika vibaraka wote duniani, Zelensky ni kibaraka namba 1, kibaraka wa dunia.
eh, mhm.
Unaenda mpaka ICC, unafikiri ICC inaweza? Sababu hiyo ICC wakina bibi tunasema tuje tuipige hiyo.
Eh.
Kwa hiyo tulipue. Na mpaka baadhi ya maafisa wa ICC, maafisa baadhi ya majaji wakawa wanapokea message za vitisho from nowhere, message zinaingia, oya oya kaa vizuri, oya oya kaa vizuri.
Halo?
Kwa hiyo Nadimi alisema kwamba aliwaambia kabisa hiyo tukuja tulipue hiyo ofisi ya ICC, tutalipua hiyo ofisi.
Mhm, mhm, mhm.
Muda mchache tukasikia oh, mara benki imefanyaje, imefilisika benki yao yenyewe. Maana pale ICC ndio sehemu ambayo panaaminika kwamba pesa za dunia ziko pale
Eh.
pale pale pale, pale Uswisi pale Mwakilembe ndio Wayahudi wako pale, sawa.
Mhm.
Yaani Wayahudi wamejaa pale Uswisi pale, mabenki yote makubwa makubwa, mashirika ya pesa yote makubwa makubwa yako pale, ofisi zote kubwa ziko pale.
Eh. Pale.
Kuna mpaka mitaa ya kina the Rothschild, kuna mitaa yao pale.
Eh. Aha.
Kuna mitaa kabisa ukipita pale Uswisi imeandikwa The Rothschild.
Mm.
Sababu ile yaani kuna mtaa wa Rothschild. Sasa Mwakilembe baada ya pale akaongea pale kwamba oh, sasa bwana huyu mimi hivi na hivi na hivi. Baada hapo ikasemekana sasa sasa amepotea, tumuone hewani amepotea.
Mm. Eh.
Maana kipindi sasa tayari Urusi alikuwa ameshafanyaje?
Eh.
Ameshaanza nini? Mashambulizi.
Ndio.
Ameshaanza mashambulizi. Umeona?
Mhm.
Baada hapo sasa tukaona wakasema labda ameenda wapi? Maana sasa hatukuona tena alikoenda.
Mm.
Hatukumuona tena alikoenda.
Mm.
Sasa ameenda wapi? Ameenda wapi? Amerudi yuko ameenda wapi? Taarifa zikaja tena. Tena ni Santiago ananiambia, huyu bwana inasemekana ameenda Ujerumani. Huyo ni Santiago.
Mhm.
Akaniambia inasemekana huyu bwana ameenda wapi?
Ujerumani.
Ameenda nchini Ujerumani. Hiyo ni kauli ya Santiago alikuwa ananiambia mimi.
Eh. Mm.
Sawa?
Mhm.
Sasa mimi nikafuatilia Ujerumani kimya.
Eh.
Kwa hiyo kaingia pale na Urusi akawa anaipiga Kiev, anaiponda ponda. Yaani Urusi akawa anaiponda ponda Kiev.
Eh.
Anaiponda ponda. Yaani kipigo chake kimeongezeka. Yaani vingola Ukraine kote ni vingola vingola.
Eh.
Inapigwa kama chapati. Yaani wanaisambaratisha kama chapati. Umeona?
Mhm.
Kwa baadaye tukasikia watu 300 wameuawa. Umeona?
Eh.
Taarifa za jana Mwakilembe, watu zaidi ya 350 tangu tarehe 3 wameuawa.
Mhm.
Ila huwezi kusikia vyombo vya magharibi vya manyang'ao vikizungumza.
Ndio. Eh.
Lakini kipigo ambacho kinaendelea pale ni kipigo, sio kipigo cha mbwa koko, ni kipigo cha milele.
Eh. Mhm.
Kipigo cha milele. Nilikuwa naangalia Mwakilembe ile Bakhmut peke yake.
Eh.
Bakhmut ina mwaka mmoja, lakini damu ambayo imemwagika pale za majeruhi na waliokufa zaidi ya watu 600,000.
Zaidi ya watu
600,000.
tena, bora hata umeongea hivyo, kwa sababu hapa hapa IBM na MBM si tumejikita kutoa taarifa za huko, kwa sababu taarifa si tunazozitoa hauwezi ukazipata kwenye vyombo hivyo vya kimagharibi.
Ndio.
Na kuna wa Ukraine weusi au Wamarekani weusi, yani nikisema hivyo siongelei wale wa Marekani wako kule, yani watu wenye mentality ile ya magharibi, wa magharibi weusi labda tuseme hivyo, ambao wana nini.
Ndio.
Sasa kama kuna mtu mmoja jana tulikuwa tumeweka makala hapa IBM ambayo Bwana Shio ndo alifanya ile, lakini kasema jana, juzi mpaka jana Putin ameua askari 800. Hao askari 800. Sasa bwana mmoja akawa anabisha, sasa nyinyi ni waongo. Mnatupa taarifa za uongo. Hao watu 800 ni tangu vita vimeanza au ni jana tu? Sasa kasa huyu jamaa akili sio anazo au hana. Sasa labda na wewe ungejaribu ili kuliongelea ili huyu bwana naye tusimwache nyuma sana. Tunajua ni ndugu yetu, lakini tu kasoro akili yake imeharibika.
Ameharibikiwa na hizi nini za kimagharibi. Nikamwambia kuua watu 800 kwa wakati mmoja kwa Putin inawezekana, kwa sababu pale Ukraine kuna mamluki wengi wa kutokea Ulaya, kutokea Marekani huko, hizo nchi za Ulaya zote, NATO wako pale. Juzi pale ulikuwa unaniambia maafisa wa NATO pamoja na Marekani pamoja na Ukraine, Putin ameua watu 250 kwenye mabanka huko chini huko. Sasa sijui hili unaweza ukaliongeleaje ili naye ndugu yetu asibaki mbali sana na akili ya kimagharibi hii.
Mashambulizi yanayofanywa nchini Ukraine Mwakilembe ni mengi.
Mm.
Watu wafahamu mashambulizi ni mengi.
Ehe.
Mashambulizi yanayofanywa nchini Ukraine hayafanyiki sehemu moja.
Sawa.
Hayafanyiki sehemu moja. Karibia miji 13 inashambuliwa karibia kila siku.
Mm.
Miji 13 inashambuliwa karibia kila siku tangu vita vimeanza.
Ndio.
Tangu vita vimeanza. Sio Poltava huko, si Lviv, sio Kivu huko, sio Hakivu, sio Asodi, sio Donbass, kote huko, wapi kote huko. Miji karibia 13 tangu vita vimeanza inashambuliwa.
Mhm.
Unashangaa watu 800. Unashangaa watu 800 kweli?
Ndo hapo sasa.
Wastani wa Ukraine kwa siku moja.
Eh.
Kwa siku moja wastani wa Ukraine, sawa?
Mm.
Wanakufa watu 50 mpaka 100.
Ehe.
Kwa siku, yaani hiyo ni kawaida, 50 hiyo ni kawaida.
Eh.
Hiyo ni kawaida sana tangu vita vimeanza.
Mhm.
Kama Mwakilembe, taarifa hizo hawezi unazisikiaje?
Ndio. Eh.
Unazisikiaje? Bi Ursula Leyen,
Mhm.
Umoja wa Ulaya, kuna siku aliandika na akatweet na akatamka
Mm. Ndio.
kwamba wanajeshi wamekufa 100,000 na nini mwaka jana hiyo.
Nakumbuka.
Akasema 100,000 kwa Ukraine, 100,000 kwa Urusi, sambamba na majeruhi wa aina hiyo, wakamshambulia sana.
Ursula von der Leyen huyu mwanamama.
Wakamshambulia sana.
Ehe.
Umeona? Lakini hakuna media ambayo iko kule mbele, hamna Al Jazeera vitani kule Ukraine.
Mm.
Al Jazeera mmezoea Al Jazeera vita vya Iraki wako fronti. Vita vya Syria wako na makamera yao wako fronti. Vita vya wao wako fronti. Lakini vita hivi ni vita vingine. Hivi ni vita vingine. Hakuna agent wa BBC ambayo yuko front kule vitani. Hakuna.
Mm.
Hakuna agent wa Al Jazeera. Hakuna agent wa CBC. Hakuna agent wa NBC. Hakuna mambo ya Fox News. Hakuna kule vitani.
Mm. Sky News.
Hawapo.
Eh.
Ndio maana taarifa nyingi Mwakilembe, taarifa nyingi hawawezi kuzipata. Unazipataje?
Ndio.
Ndio hawa ambao wametegemea mpaka asikize BBC, mpaka asikie Deutsche Welle, mpaka asikie si wapi, ndio aje akwambia hakuna, imepanda imeshuka, kwa sababu taarifa hawana.
Eh.
Na taarifa za BBC zinachujwa, zinahaririwa.
Mhm. Ehe.
Hawakupi kile ambacho wao wanapaswa kusikiliza, wanakupa kile ambacho wao wanataka wewe usikie.
Eh.
Hawakupi kile ambacho wewe unataka usikie, wanakupa kile ambacho wao wanataka wewe usikie.
Ndio.
Sasa Wagner mmoja Mwakilembe,
Eh.
Wagner mmoja tu, Wagner mmoja tu ana wastani wa kuua wanajeshi wa Ukraine 8 mpaka 10.
Eh. Du.
Wagner huyu mmoja.
Mmoja.
Ngoja nikupe uwiano Mwakilembe, nikupe uwiano.
Ehe.
Ukisikia wanajeshi wa Ukraine wamekufa 10, fahamu amekufa Wagner mmoja.
Eh. Eh. Eh.
Yaani 10 kwa mmoja, ni 20 kwa wawili.
Okay.
Ukisikia wanajeshi wa Ukraine wamekufa 20, fahamu Wagner amekufa wawili au watatu.
Wawili. Eh.
Unless wafanyie ambush wawapige kombola.
Mhm.
Lakini unaambiwa
Eh.
wastani uwiano hauko sawa.
Ndio.
Wa Ukraine wanakufa wengi zaidi kuliko Wagner.
Mm. Mhm.
Wagner mmoja anaweza akawa wanajeshi 10 mpaka 30 na bado yupo anatamba, mpaka 100 yupo tu anatamba. Huyu mmoja.
Eh.
Sasa Mwakilembe, watu hawafahamu taarifa hazijiji ovyo. Umeona? Taarifa zinatafutwa kwa shida. Na ndio maana wewe wakwambie wa Ukraine wamekufa ili iweje?
Hapo sasa.
Wakwambie wewe Urusi kaua, wakwambie wewe ili iweje?
Mhm.
Lakini utasikia tu wanapiga ukunga tu, wanapiga ukunga, wanashangaa ZELENSKY haendi, Haendi. Kwa sababu gani? Wanauawa wengi.
Eh.
Kwa hiyo Mwakilembe, ni wazi kwamba ZELENSKY hayupo,
Eh.
hatujamsikia tangu tukio la Kremlin,
Mm.
na sasa hivi ameshajiandaa huko Zaporizhzhia huko na Hassan ameanza kukiamsha, lakini kabla hajakiamsha wao washamuamsha.
Eh.
Na pia taarifa za ZELENSKY kutokuonekana Mwakilembe, kuna mambo mengi, lakini tutayazungumza upande unaofuata.
Eh. Sawa sawa.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana ndugu yangu.
Haya.